Katika moja ya sababu za watu kuacha maasi ni kinga ya kijamii. Unasema nikionekana na watu jamii itaniona vipi? Lakini kutokana na vyombo vya kisasa, anayetizama picha za ngono hana haja ya kutoka kwenda kuzitizama, hana haja ya kuogopa macho ya watu, hana haja ya kusema watu watanionaje. Anaweza kujifungia chumbani akamaliza masaa akifanya jambo hilo la kutizama uchafu na jamii isifahamu. Bila shaka kuna wanaofahamu wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako wanaofahamu. Kwa lugha nyingine, kwa msamiati niloutengeneza mimi, kwamba AB inafahamu, akili bandia inafahamu, artificial intelligence inafahamu, tena inafahamu hata ni masaa mangapi umetizama, aina ngapi za picha, unapenda aina gani ya hizo picha. Sasa tuzungumze wazi, kwa sababu ni maradhi ambayo lau kama utafuatilia katika mtiririko wa mazungumzo yetu utagundua kwamba ni hatari kubwa kuliko vile tunavyoiona. Na si hatari kwa vijana tu, ni hatari kwa watu wazima, ni hatari kwa watoto, watoto hata wadogo, watoto wetu hawa, ni hatari kwa wazee. Uharibifu wake umesambaa na kuenea kada zote na matabaka yote ya binadamu kulingana na umri wao. Sasa tutaaridhi kama kile wanachosema trailer tu kuonyesha, kabla hatujayazungumzia kwa undani, kwamba kwa nini lazima tuyazungumzie katika mimbari ya Mtume. Kwanza, utazamaji wa picha za ngono, kwa maana ya picha ambazo hazitembei na picha zinazotembea kwa maana ya video, vyote hivi ambavyo vina historia yake vina athari kubwa sana kwa jamii ya kibinadamu, vina athari kubwa sana kwa jamii ya Kiislamu. Kwa lugha nyingine, ni suala lenye athari kubwa katika kuua ubinadamu, kuleta athari kwa walimwengu. Walimwengu wakiathirika na vilimwengu vinaathirika. Walimwengu waliopewa dhamana ya ulimwengu wanapoathirika na vilimwengu visivyokuwa walimwengu lazima viathirike. Kwa hivyo athari yake ni kubwa sana katika maisha ya binadamu. Katika athar namba moja, kwanza ni kuathiri uwezo wa binadamu, hasa mwanaume, lakini ni mwanaume na mwanamke, hasa mwanaume katika kutenda kitendo cha kijinsia. Utazamaji wa picha za ngono una athari kubwa sana katika kuua uwezo wa mwanaume na mwanamke, hasa mwanaume, katika kufanya tendo la kijinsia. Si jambo dogo hili. Ukishaliona hilo, uone kwamba lina athari gani katika kujenga au kubomoa nyumba, lina athari gani katika kuendelea kizazi cha binadamu, utagundua kwamba kuna athari kubwa. Na ndivyo tutakavyoona mbeleni katika mazungumzo yetu kwamba binadamu anapofanya tendo la ndoa, kuna kemikali zinazozaliwa katika mishipa yake. Kuna kemikali za pleasure, za furaha zinazaliwa. Yaani Mungu kakutengeneza wewe binadamu ni mashine tosha, mashine ambayo inazalisha vitu vingi kweli.
Na ndio moja katika maana za maneno ya Imam Ali, la tahsabu annaka jurmun saghirun wa fika mtawa alamul akbar, usidhani kwamba wewe ni kijidudu kidogo. Lakini ndiyo moja katika maana ambazo kama anavyosema Al-Qurtubi katika tafsiri ya aya, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, sio umbo zuri, sio umbile zuri, bali vile vinavyomjenga binadamu kuwa binadamu ni vitu vilivyowekwa sawa sawa, vimewekwa katika namna ambayo iko madhubuti sawa sawa. Fikiria tu kwamba wewe unapokula muhogo, chakula kigumu kabisa, unakula mahindi ya kuchoma, unayatafuna mpaka taya zinachoka, unakula nyama ambayo haikuiva sawa sawa, ngumu, kisha unaamua kuimeza. Tizama vile vyote unavyokula vikitoka vinatokaje? Vinapitia mchakato, process mrefu sana, kama unavyoona mashine. Lakini haifai tuvifanyie tashbihi na mashine. Mashine ndio inatakiwa iige, bali ndio iliyoiga mashine ya Mungu. Ni mashine ambayo inapita katika mchakato mrefu wa utumbo, inafikia mahala kuna kemikali zinawekwa, zinachangia kulainisha, sio? Mzunguko unakwenda unakwenda mpaka kikitoka ni makapi yenye harufu mbaya, alafu kile kilichokuwa ndio tui lenyewe kama nazi, kile kiini ambacho ni muhimu kimefyonzwa, kimeenda kufaidisha mwili, kimesaidia macho kuweza kuona zaidi, kimesaidia uwezo wa kuzungumza, kimejenga energy, nguvu, taka, kimestawisha kila kiungo, kimeongeza cells, kimeongeza damu, kimeongeza oxygen. Damu inaongeza oxygen, kuna oxygen kwenye damu, sio? Vyote hivi kwa asilimia kubwa vinatokana na mchakato wa chakula ulichokula, sio? Huyu binadamu ana kemikali nyingi anazozalisha katika mwili wake. Akikasirika tu kuna kemikali anazalisha, lakini kumbe pia akifurahi kuna kemikali za furaha, za pleasure, wataalamu wanaziita dopamine. Dopamine. Unapofanya tendo la jimai hizi zinazalishwa, lakini unapotizama picha za ngono kiwango cha uzalishaji ni cha juu zaidi kuliko kile kiwango cha jimai ya kawaida wewe na mwenzako ambacho ni cha kawaida. Tumeelewana eh? Kwa hivyo unazalisha kiwango cha dopamine sana, mara nyingi zaidi kuliko unavyozalisha ukifanya tendo la jimai moja kwa moja. Allahu aalamu umekaa muda gani kutizama zile. Sasa hupelekea ikafikia mahala sasa kile kitendo cha kawaida cha ndoa kiathirike. Umeshawahi kuona mlevi alianza kunywa pombe kali sana? Anapokunywa pombe ya kawaida inakuwaje? Athari yake inakuwepo. Kwa hivyo amevuka kiwango cha uwezo wake wa uzalishaji wa kemikali za pleasure, za furaha. Kwa hivyo husababisha uwezo wa tendo la kijinsia uwe ni mdogo, lakini husababisha kiwango cha pleasure, ile pleasure, ile raha iwe haipati vile inavyotakiwa, anaipata kwa kiwango kidogo kuliko akitizama picha za ngono. Kwa hiyo anakikosea raha kile kitendo, kile kiwango cha zile kemikali hakimpi pleasure inayotakiwa, kwa sababu tayari kavuka kiwango hicho. Lakini vile vile huua na kupoteza hisia za kijinsia. Ndugu zangu, katika stara kuna neema na rehma. Mungu alipoweka sitara ni kwa sababu anakutaka wewe upate ladha ya kile kilichofunikwa lau kikifunuliwa. Lau kama leo hii sisi bado tuko hai kijinsia kiasi kwamba ukiona baadhi ya maeneo ya mwili wa mwanamke unaathirika. Kwa hivyo lau kama akatokea ghafla mwanamke uchi kabisa, sote tukaathirika, pakatokea mabadiliko fulani katika maungo yetu kwa sababu ya kuona ile hali, ina maana kuna uhai katika maungo yetu, bado yako salama. Lakini nakuuliza, lau kama wanawake wote wangekuwa wanatembea uchi uchi wa mnyama, mwanzoni tungeathirika, sio eh? Kisha baada ya muda pite asipite yote sawa, sio? Kwa sababu tumeshafikia kiwango kwamba sasa tayari ni jambo la kawaida. Ile ladha ya kuona itatoweka, athari za kuona zitatoweka. Na ili tusiwe tuna ubaguzi, na vile vile kwa mwanamke, Mungu kamuumba katika maumbile ya kwamba na yeye anaathirika kwa kuona jinsia tofauti na yeye. Lakini lau kama wanaume wote wangekuwa wanatembea uchi tu, ingefikia mahala ikawa aone asione yote sawa. Kwa hivyo tayari tungekuwa tumevunja ile ladha. Kwa hivyo yule aliyezoea kutizama picha hizo huwa anafikia mahala kwamba aone asione yote sawa. Ile sitara Mungu aliyoiona akafunika ili pakifunuliwa uone thamani ya kilichofunikwa, ile thamani itatoweka. Maana raha ya kombe lifunikwe, raha ya kombe lifunikwe. Likifunikwa likafunuliwa, ndipo utakapoona ghafla vile vilivyoandaliwa kwa ajili ya maharusi. Hiyo ndio raha ya kombe. Sasa ikiwa sasa kila kitu kiko wazi, paruanja, kila mtu anatizama, athari nyingine inaweza kutokea ni kuvunja na kuua hisia za mtu kwa jinsi tofauti, jambo ambalo Mungu kaliweka ili ile ladha ipatikane. Hali hii ndugu zangu ishaanza. Kila mmoja ajipime tu mwenyewe, ipo haipo. Maana zamani katika umri wetu tu tukikulia, ilikuwa ni jambo la nadra sana kumuona mwanamke anatembea mapaja yako wazi. Haya, nani leo hii anashangaa mapaja? Nani anashangaa? Tangu walipokuwa wazungu mpaka sisi sasa tumewaiga wazungu, imekuwa ni jambo la kawaida, hatuathiriki, tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu tumeyaona mpaka tukayaona. Kwa hiyo hatupati athari, hisia zimekufa. Hiyo ni miongoni mwa athari za kutizama picha za ngono. Kwa hivyo athari nyingine vile vile ni kusababisha maradhi ya kisaikolojia, na hapa tutakuja kuzungumza kwa kirefu. Maradhi ya kisaikolojia mengi yanasababishwa na kutizama picha za ngono. Kwa tafiti mbalimbali, mmoja katika wataalamu ameandika kitabu Your Brain on Porn, akili yako, bongo lako katika ngono, katika kutizama picha za ngono. Lau kama nchi zetu zingeweka wazi, zingefanya tafiti na kuweka wazi tafiti za waathirika wa picha za ngono kisaikolojia, ni wingi sana. Subhanallah, ni jambo la hatari ambalo haliwekwi wazi, halisemwi wazi. Na kama mimi na wewe hatumuogopi Mungu katika hilo, angalau tuogope hizo athari basi, kwa sababu haya pia ni madaraja ya imani, Kama alivyosema Imam Ali kwamba yeye hamwabudu Mungu kwa kumuogopa, bali anamwabudu Mungu kwa kutambua kwamba Mungu anastahiki kuabudiwa.
Kwa hivyo lau tungefahamu, kama hatumuogopi Mungu katika hayo, tungefahamu zile athari tu ilikuwa inatosha kuwa tutaepuka sisi kutizama picha za ngono. Sasa athari kubwa ni msongo wa mawazo, stress. Na neno stress linafahamika sana katika dunia sasa hivi. Mimi na stress zangu bwana. Lakini asilimia kubwa ya stress leo hii duniani zinatokana na pornography. Sawa sawa muhusika anajua hawajui. Vipi itafikia mahala tutatolea na mifano ili tuweze kuelewana. Lakini ukitoka katika hatua ya msongo wa mawazo ukaendelea zaidi, utapatwa na kitu kinachoitwa depression, sonona. Depression ni hatua ya juu ya msongo wa mawazo, yani inaitwa al-iktiabu. Hatua hiyo ni ile hatua sasa binadamu anaanza kukata tamaa hata na maisha, hana raha. Kwa nini huna raha? Kwa sababu uzalishaji wako wa kiwango cha furaha ni mkubwa sana wa kupitiliza wakati unapotizama pornography, kiasi kwamba furaha zenye viwango vya chini hazikufurahishi tena. Napenda tuelewane kwa sababu ni maelezo ya kisayansi kwamba ile kemikali inayozalishwa ya pleasure unapotizama ngono ni kubwa mara nyingi zaidi kuliko unapofanya kitendo cha ndoa, kuliko ukipata fedha za ghafla, kuliko ukipata mke mrembo, nyumba nzuri, gari zuri. Kwa hivyo utakuta kwamba hata ukafanikiwa kwenye mali huna furaha tu, huna furaha. Mwenzako anasema masha Allah, ningepata mimi hizo milioni 10 alizopata fulani leo hii, masha Allah, ningekuwa na furaha. Lakini wewe uko nomo tu. Si kwa sababu ni mcha Mungu sana umeipa nyongo dunia, la. Kiwango cha uzalishaji wa kemikali za furaha kilishakuwa juu kupitiliza kiasi kwamba hivi vya chini havina athari na wewe unakosa ladha na maisha. Hiyo inaitwa nini? Depression. Depression inasababishwa na vitu kama madawa kulevya, cocaine, heroin, inasababishwa na vitu kama vile bangi na vitu vingine. Wataalamu wamethibitisha tafiti walizozifanya wasomi katika university kubwa kubwa, tutanukuu baadhi yao katika mtiririko wa mazungumzo yetu ya siku mbili siku tatu. University kama Cambridge, pamefanyika research zinazoonesha kwamba hali ya ubongo namna inavyokuwa wakati mtu anatumia madawa kulevya, sawa sawa kabisa namna hiyo inakuwa wakati anatizama pornography. Umepimwa ubongo wa mtu anayetumia madawa kulevya unakuwa katika hali gani? Ukapimwa ubongo wa mtu anayetizama pornography unakuwa katika hali gani anapotizama, ikawa ni sawa sawa. Sasa akianza kutumia mara moja mara mbili mpaka afikie kuwa na addiction, uraibu. Moja katika sifa kubwa za uraibu ni nini? Katika sifa kubwa ya uraibu ni kwamba kila unapoendelea ile dozi ya jana inakuwa haikupi pleasure. Narudia, yani tatizo la uraibu, uraibu una sifa kwamba kila unapoendelea ile dozi ya jana ya juzi iliyopita hufikia mahala ikawa haikupi pleasure, furaha. Kwa hiyo tabia ya uraibu ni kwamba lazima uongeze dozi. Kama ilikuwa ni cocaine umeanza wewe na kuvuta, ni madawa ya kulevya fulani umeanza na kuvuta, itafikia mahala kule kuvuta kwa pua yako hakukupi pleasure. Lazima uhamie katika dozi ya juu zaidi, sindano. Utakwenda kama ilikuwa ni sindano moja kwa siku, itafikia mahala sasa ile sindano moja haikupi pleasure, lazima uongeze sindano ya Ya pili, utaendelea kuongeza kutafuta pleasure mpaka upate mauti. Hiyo ndio tabia ya nini? Ya uraibu. Ulishawahi kuona mvuta sigara ameanza ghafla kuvuta pakti nzima? Yeye atakwambia mimi nilianza moja kwa siku, baadaye nikahamia mbili, baadaye hivyo nikajikuta natumia pakti nzima. Na kisaikolojia, anapokuwa na tension fulani na jambo linalomkera, ndio uraibu wake huibuka. Kwa hivyo watumiaji wengi wa madawa ya kulevya wakipatwa na jambo la kukera, ni sigara, ni bangi au ni kingine chochote cha uraibu, wakati ule ndipo ambapo anahitajia kile kitu. Na vile vile pornography iko hivyo hivyo. Sasa ukishakuwa na uraibu wa kutizama hizi picha, lakini unatizama kwa nusu saa, tarajia kwamba baada ya muda itakuwa ni kwa saa nzima. Baada ya muda unaweza ukakesha usiku mpaka alfajiri, adhana unaisikia wewe uko bize, yani hupati usingizi. Ndio unaweza ukajua athari yake ni nini. Kwa hivyo namba tatu ni kusababisha maradhi ya kisaikolojia kama msongo wa mawazo kama tulivyoeleza, inafikia hadi ya sonona. Sonona inasababisha mauaji, kuua au kujiua, kuua au kujiua, kwa sababu huna raha na maisha tena, yani usikii raha na maisha. Ukishakosa ladha ya maisha, unaona kwa nini naendelea kuishi. Ndio maana nikasema lau kama serikali zetu zingejua athari inayopatikana na pornography. Unaona hizi nyumba za ushauri nasaha kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya, tungehitajia zaidi kuwasaidia wenye uraibu wa kutizama picha za ngono. Zile athari zake ilikuwa inafaa pawekwe na wataalamu wa kuweza kuwashauri watu, pawepo na nyumba zile za kuwahifadhi watu na kuwaelimisha, kwa sababu watu wanaangamia, lakini serikali haifahamu, au inafahamu lakini haijali, au inafahamu na kujali, lakini wahusika wenyewe wa serikali wengine ni wahanga pia, ni wahanga. Sasa tumesema hili analijua mtu na Mungu wake, mtu mzima, mtoto, mheshimiwa na mdharauliwa, wote jora moja. Mkiona akipita na suti yake na tai ni mheshimiwa, lakini usiku au chumbani kwake ni mshenzi tu kama washenzi wengine. Anakaa pale amejikunyata, anamaliza masaa. Haya ni maradhi kama maradhi mengine yoyote unayoyajua, maradhi ya akili. Kwa hiyo yanasababisha depression. Kwa wenzetu wengine wanafanya tafiti za wazi kabisa, yanapunguza uwezo wa kufocus, yani uwezo wa kuzingatia. Kiwango cha kuzingatia mtu mambo kinapungua kwa sababu ya athari zinazopatikana kutokana na kutizama picha za ngono. Kwa sababu gani? Kwa sababu zinaua baadhi ya cells katika ubongo. Na nyie mnafahamu katika chembe chembe hai cells ambazo hazifi zikazaliwa nyingine, kwa maana ya kwamba binadamu katika mwili wake chembe chembe hai huwa zinabadilika kila baada ya muda, lakini za ubongo na za moyo ni zile zile, hazibadiliki. Sasa kama shughuli hii inaweza kuua chembe chembe za uhai za ubongo wako, huoni athari yake kubwa sana? Kwa hivyo binadamu anashindwa kuzingatia. Kuzingatia kuna mfanya mtu aelewe, sio afahamu mambo. Ukishakuwa na mtu mzembe hawezi kuzingatia. Ukishakuwa na taifa ambalo haliwezi kuzingatia la kizembe, unatarajia nini? Ukishakuwa na viongozi wazembe hawawezi kuzingatia, hawawezi kufocus, unatarajia nini? Kwa hivyo haya ni katika athari zinazopatikana.
Vile vile linampotezea mtu confidence, kujiamini. Wewe unafanya mambo yale faragha peke yako, na kuna washenzi waliopindukia wanakaa watu zaidi ya mmoja wanaangalia. Hawa ushenzi wao umefurutu ada, kwa sababu ushenzi ni ushenzi tu, lakini kuna kufurutu ada kwamba huyu mtu kakaa faragha mwenyewe akaamua alewe, amefunga mlango, akiamka kesho tayari yuko katika hali ya kawaida, hakuna anayejua. Huyu ni bora kuliko yule ambaye akilewa anapita barabarani akipepesuka. Nadhani tumeelewana hilo. Sasa kuna washenzi wanaokaa watu zaidi ya mmoja wanatizama vitu hivyo, na ushenzi unakuwa zaidi ikiwa kuna jinsia tofauti pia katika kikao chao. Sasa japokuwa umekaa wewe faragha peke yako, lakini kuna athari ya kuwa huna thika, hujiamini katika mambo yako. Hili limethibitishwa na wataalamu vile vile. Kwa hivyo usidhani kijana wewe unayefanya mambo hayo na unaambiwa acha, unasema siku nikioa nitaacha. Usidhani kwamba ukioa utaacha. Hutoacha. Nataka meseji hii ifike kwa vijana. Hutoacha kamwe, kwa sababu wakati huo mambo yatakuwa yashakolea, utakuwa ni mraibu tayari. Utakuwa ukimkimbia mkeo ukienda kutizama, kwa sababu ya kile kiwango cha pleasure tulivyosema. Na wakati huo wewe utakuwa katika hatari zaidi kuliko waliooa, kwa sababu utaona kama wamekudanganya. Jamaa waliniambia nikioa nitasikia raha, mbona siioni? Mbona wameniingiza mahali kijanja janja? Wananidanganya hawa eh? Kwa hiyo utajihisi kama hupati ile pleasure yenyewe, kwamba kumbe tatizo wewe, umeua hisia zako. Kwa hivyo usiendelee kwa kudhani kwamba ukioa utaacha. Hapana, bali ukioa tayari ushakuwa mraibu, utaendelea na itakuwa ndio eneo la pleasure, la furaha kwako. Kwa hivyo acha kwa kumwogopa Mungu upate thawabu kuliko kuacha kwa kuogopa maradhi, kwa sababu Mungu kakataza. Kijamii, ndugu zangu, kuna athari nyingi. Leo tuko tumeandaa katika maelezo haya tuzungumze kwa kirefu, lakini naona muda wetu, kawaida darasa hizi sio darasa ndefu, muda wetu umekwenda kidogo. Tutakomea hapa ili insha Allah kesho tuendelee hapa tulipokomea, tuweze kuona kijamii, kisiasa, na tuweze kuona namna gani kwamba pornography, picha za ngono ni silaha kubwa katika silaha za kisasa, na tuone vipi nchi kamili namna gani inatumia ngono na picha zake kwa ajili ya masala ya kijeshi, kama ambavyo kuna athari za kisiasa. Naona tukomee hapa kwa darasa yetu ya leo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.